Wafanyabiashara kitengo cha machungwa katika soko la Buguruni jijini Dar es Salaam wameanza kuchukua tahadhari kwa kufanya usafi kwa eneo walilofanyia biashara zao ambalo limekuwa kwenye mazingira machafu hasa kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wamesema kama wasipofanya hivyo wanaweza kupata magonjwa ya milipuko ikiwemo kipindupindu kutokana na wao wenyewe kupanga bidhaa zao chini na kwenye hifadhi ya barabara.
Chini ndio utaratibu kwa kweli wa biashara zetu hizi za matunda, kupanga chini. Cha msingi kwamba kujitahidi katika mazingira ya kiusafi.
Kwa hivi sasa ukiangalia na kule nyuma tulikotoka, hivi sasa tunajitahidi sana kuliangalia hili kwa sababu hizi mvua ni za vipindi. Kwa hiyo tunajua muda huu tunahitaji tuongeze bidii kiasi gani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Buguruni Bwana Karim Malapa akizungumzia hatua hiyo ya wafanyabiashara amesema licha ya uchafu unaokuwepo, lakini pia kuna chemba za maji taka ambazo zinapojaa zinatiririsha maji hayo, jambo ambalo kiafya ni hatari.
Kiukweli kwamba mvua hizi zinakuja kwa wakati kama huu, na sisi kama viongozi tunakuwa tunajipanga kama vile ulivyopita umakuta Dawasco tulitoa taarifa waje kuzibua mifereji na maji, unaona kama haya yanavyotembea. Kiukweli hali ya usalama wa mazao uko sawa, na wafanyabiashara tumeambia waweke maturubai chini na juu, ili inapokuja mvua kwa juu wafunike, na kwa chini kuna maturubai ambayo mvua haiwezi kugusa yale mazao yao. Kiukweli tumejipanga vizuri kwa sababu sisi tuna historia ya kipindupindu.